Kama ambavyo nilizungumza, sio Simba sio Yanga ambao wamepata alama katika michezo yao ya kwanza kwenye hatua ya makundi wakiwa ugenini. Simba ameacha alama zote tatu mbele ya Horoya, Young Africans pia ameacha alama zote tatu mbele ya US Monastir kutokea pale Tunisia. Niko hapa na Muwa Twalib bana yapi ya kuzungumza baada ya Young Africans kuacha alama hizo, lakini pia Simba kuacha alama hizo, na wana vibarua vizito kuelekea katika michezo ya mwisho wa juma hili. Simba dhidi ya Raja Casablanca, Young Africans dhidi ya TP Mazembe kutokea kule Kongo. Mua, habari yako?
Nzuri kabisa, mambo vipi?
Mimi niko vizuri, sijui nimefurahi kukutana na wewe.
Na mimi nimefurahi na kuonaga.
Happy Valentine Day.
Ndio unajibu vipi hiyo? Alafu ni kesho eh? Eh?
Ni kesho.
Basi sawa, nashukuru sana, nakupenda sana. Wow, wewe nampiga picha wako wote nawapenda.
Unatupenda. Asha Kabuge bado unapendwa na Mua Twalib.
Eh? Ndio.
Tuambie, tupe maneno kuhusiana na hawa wawakilishi kutokea hapa Tanzania, Simba na Yanga wameanza vibaya ugenini.
Mimi naamini kwamba bado ile falsafa ya Kiafrika ipo ya kusema kwamba kila anaoanza nyumbani wanaotumia vizuri uwanja wa nyumbani. Lakini kuna kazi ya kufanya kwa sababu hata leo tulikuwa tukizungumza kwenye vipindi vyetu kwamba timu zetu zimekuwa zikifungwa magoli ya mipira ya kutenga, set play, kitu ambacho kinaumiza sana. Mara nyingi sana michezo imekuwa imejirudia hivyo. Tumeona Simba walifungwa na Al Ahly magoli 5, matatu yalikuwa ya kutenga. Tumeona walifungwa na Vita magoli 5, matatu yalikuwa ya kutenga. Tumeangalia mechi ya Jwaneng Galaxy na ukirudi pia Yanga na Vipers, unaona kwamba hivi vitu vinakuwa vinaleta ukakasi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inatakiwa walimu wazifanyie kazi kwa sehemu kubwa sana. Tukizungumzia kwa upande wa aina yenyewe ya mashindano, ni mashindano ambayo ukifika kwenye level ya kufika timu 16 kubaki au timu 8, basi jua kwamba wamebaki na majiant ambao wana nguvu ya kifedha, nguvu ya maandalizi, lakini pia hata sajili zao ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunapaswa kuweka msuli sana katika swala zima la uwekezaji. Usiishie tu kwenye maneno ya kusema bilioni 20 ama ya kusema kwamba tunaingia kwenye mfumo wa mabadiliko. Lazima tuangalie namna gani tunawekeza katika sasa kupata ile cream yenyewe. Sawa, tumebadilisha mfumo wa mabadiliko, lakini je, tunasajili na kuwekeza kimpira kama vile mpira unavyohitaji? Tuache maneno, tuweke kazi nzuri katika ufanisi wa ujengaji wa timu.
Mua, umezungumza, umesema set pieces zilikwamisha, lakini pia zimekwamisha kwenye image.
Ni utamaduni wa kila siku.
Ni utamaduni. Kuna wale ambao wanasema kwamba haya magoli ambao wameruhusu sio kwa sababu ya pengine ufupi wa hawa wachezaji, ni uzembe tu ambao ulikuwepo, kwa sababu ambao walifunga walikuwa wako wenyewe wanaruka.
Kwanza kufungwa magoli ya set play sio kama tunasema ni ufupi. Hapo nyuma Yanga walikuwa na mabeki warefu, lakini walishawahi kufungwa set play. Even Simba. Swala la kuwa na characters za kusema hawa ni wafupi hawa ni warefu, hayo yanatokea. Lakini mara nyingi sana unaangalia mahitaji ya msingi ni yapi katika position husika. Mahitaji ya msingi kama ikiwa mpira ukiwa unahitaji mtu mrefu eneo husika, ukimpata mtu mrefu inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini ukimpata hata mtu mfupi akiwa na jitihada na anafanya kile kitu 100% inakuwa inasaidia zaidi, inasaidia pia. Lakini kuwa na mtu ambaye ana kimo sahihi na ana uwezo sahihi inakuwa ni bora zaidi kwa asilimia kubwa. Lakini kama ni mfupi basi inakuwa ni bora kwa wastani wa kile ambacho umekipata. Lakini tukisema, mimi nilichozungumza mimi kwamba lazima tuangalie huu ugonjwa unaisha vipi, kwamba haijalishi kakaa mfupi ama mrefu. Unaona, inawezekana kama beki wafupi lakini msifungwe mipira ya kutenga, kwa sababu hata ukiangalia goli ambalo amefungwa Yanga, magoli ambayo amefungwa Yanga, walioruka sio wafupi kama Jobu hakuwepo katika yale matukio ambaye ndio watu wanasema mfupi. Lakini sasa tunaondoaje hii sifa, hii character tunaiondoaje ya mipira ya adhabu kupigwa na ikawa goli? Unaona?
Na nini unashauri ifanyike?
Yeah. Cha kushauri ni kufanya kazi mazoezini tu, kwa sababu ni topic. Ni topic kwa sababu kufunga, ukizungumzia mipira ya adhabu kuna direct, kuna indirect, kuna penalty pia, corner, yote ni mipira ya kutenga na ni adhabu pia. Lakini sasa kuna kujifunza namna gani unazuia na kuna kujifunza namna gani unaweza ukaitumia kwa kupata ushindi. Kwa hiyo sasa huwezi kujifunza kwa kusema kwamba namna ya kuitumia kufunga tu, lazima ujifunze pia namna gani unaweza ukaizuia. Kwa sababu tumeona hapa Aziz Ki amefunga faulo, amesababisha magoli ambayo yanatokana na faulo. Maana yake kutumia mipira ya adhabu wanaweza. Even yesterday zipo save ambazo zimefanyika kwa kutokana na mpira wa adhabu ambao Yanga amepiga kupitia Aziz Ki. Lakini wao inapopatikana faulo kwa kutokea kwa timu pinzani inakuwa ni disaster kwao, hata kwa Yanga, kwa hiyo hata kwa Simba. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho cha kufanyia kazi. Ufanyie kazi kwenye kuzuia, ufanyie kazi pia kwenye kukupa faida ambapo matukio kama yale yanatokea. Kwa sababu tulikuwa tukijaribu kuangalia takwimu katika misimu mitatu miwili hivi iliyopita, Liverpool na Man City ndio timu ambazo zimefunga sana mipira ya adhabu. Na football kitaalam tunasema 75% ya mipira magoli yanayofungwa ni mipira ya adhabu. Sasa kama 75% ya magoli yanayofungwa ni mipira ya adhabu, kwa nini usifanyie kazi wewe ukawa ni sehemu ya wanufaika? Lakini pia kwa nini usifanyie kazi ikawa wewe ni sehemu ya watu ambao unawazuia watu kunufaika kupata hicho kitu? Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo nakizungumzia kuweka msisitizo kwamba tunatakiwa tu resist katika eneo lile.
Na kwa namna ambavyo zimecheza zina nafasi, kwa sababu Simba malengo ni kufika nusu fainali. Young Africans wao wanasema angalau wafike hata basi robo fainali. Kwa hivyo walivyoanza hatua ya kwanza, wanaenda katika michezo ya pili, wana nafasi ya kwenda kufanya vizuri na kufika kwenye hizo hatua.
Inawezekana kwa sababu unajua kuna watu wanasema unajua Simba na Yanga walipossess mpira, walicheza katika mechi zao. Lakini watu wamekuja kusema kwamba wale walikuwa washafunga wamewapa nafasi ya kucheza. Mimi naamini unaweza ukapewa nafasi ucheze mpira, lakini kama huwezi kucheza huwezi kucheza. Yaani hiyo hiyo nafasi ambayo unasema kwamba tushakufunga, cheza mpira katika eneo lako. Lakini kuna mtu anapewa hiyo nafasi alafu hawezi. So maana yangu ni ipi? If kama unaweza kupossess mpira hata kama umefungwa na ukapewa hiyo nafasi, but ni rahisi sana kuongeza kitu cha ziada ambacho kitakupa magoli. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo nilivyoona Simba, nilivyoona Yanga, they can do anything katika haya mashindano. Wanaweza wakafanya zaidi ya hapo. Ni namna tu ya kujipambanua na kujua kwamba wao ni washindani na wanatakiwa wapambane.
Wapinzani wao wameonekana kuanza na ushindi wa magoli mengi. Raja goli 5 amemfunga Vipers, TP pia amemfunga goli 3 Real Bamako. Wanakuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Huku nje wengi yanasemekana kwamba Benjamin Mkapa hatoki mtu, Benjamin Mkapa hatoki mtu, lakini huo muda ambao watakwenda kucheza watafavor zaidi timu za Tanzania au itawafavor zaidi hawa wageni ambao watakuja
Mimi kwanza siamini kama Yanga na Simba wanaweza kufungwa zaidi ya goli 5.
kwenye hiyo mechi?
Mechi yoyote ile, timu zimebadilika sana. Washatoka huko. Washatoka huko, ni watu ambao mnaweza mkazungumza kwa kushindana.
Yani pita na mimi napita, nenda na mimi nakwenda.
Na mimi nakuja ndio yeye ndio inavyokuwa. Yaani kwamba watu washatoka huko na kwamba game tu zinaamua. Hata mimi jana nimeangalia mechi ya Yanga, mechi imeamua. Mechi ya Simba nimeangalia, mechi imeamua. Unajua kuna kufungwa, unaona kabisa kwamba huyu anafungwa. Mfano kama Vipers alivyofungwa goli 5. Ulikuwa unaona kabisa kwamba this is a little team inacheza na big team. Sasa ukiangalia mechi ya Yanga dhidi ya Monastir, unaona kabisa kuna wanaume wawili wanapambana. Mechi ya Horoya na Simba unaona kuna wanaume wawili wanapambana. Sasa na nilijaribu kuhoji hata kwa baadhi, mimi manake si mchambuzi, niliwauliza wachambuzi kwamba ni mechi imeamua, kama ulipata kusikiliza, ni mechi imeamua ama kwamba mkubwa amekutana na mdogo. Hiyo inatokea. Tulishawahi kuona Simba wakati anaanza hizi harakati kujipambanua baada ya Mo kuwekeza, walikula 5 na Villa na Vita, wakaja wakala 5 na Ahli, lakini tushaona mechi nyingine pia wakiharibu. Lakini ukiangalia game unaona kabisa kwamba yani Simba anapanda mlima ashuki. Unaona? This time imefika hatua kwamba hata shabiki ukitoka nyumbani umevaa jezi yako unaona kabisa kwamba tunaenda kuangalia mazungumzo ya pande mbili, sio upande mmoja.
Sio upande
Kwa hiyo sizioni 5 kama unavyoona. Na mimi naamini kwamba Yanga wanaweza wakaokota pointi Dar es Salaam, Simba anaweza kaokota pointi Dar es Salaam.
licha ya kuwa na majina makubwa,
Majina makubwa kwa maana gani?
Raja Casablanca, TP Mazembe.
Ni kawaida majina kwa wamejipambanua katika uwekezaji na kila kitu, na ndicho ambacho kinawapa heshima. Heshima inakuja kwa vile ambavyo wamejiandaa. Hizi timu zilikuwa zimedhamiria tangu zamani. Hata signing zao sio signing za kawaida. Sasa hivi Mazembe kidogo amedrop kwenye kufanya decision of signing, lakini Raja bado wapo strong kwenye kufanya signing. Kwa hiyo signing zao pia zinawapa heshima. Unajua wakati wewe unachukua mchezaji wa daraja la tatu kwa ubora ambaye tayari anamaliza, wao wanachukua the first claim ambao wanataka kuitumia kwa ajili ya kuweza kuwapa mafanikio. Kwa hiyo haya ni madaraja mawili tofauti ya kimahitaji. Na ndio maana nilisema kitu kimoja mwanzo, kama unakumbuka, nilisema ifike hatua kwamba kama watu wamewekeza basi wajue kwamba wanalazimika zaidi kuupunguza mdomo kuliko kutekeleza.
Yaani watu wanaongea sana Mua.
Yaani maneno yamekuwa ni, yani maneno yasiwe mengi. Unajua sisi ambao tumetokea pwani tunasema kuna watu wanaitwa walimia dole. Yaani mtu anakwambia tu bwana, kesho asubuhi nitalima hapa mpaka kule, alafu ukiangalia alimi, unaona mijani inazidi kukua tu. Sasa iko kitu hakitaki kuwepo kwenye mpira, hakitaki kuwepo. Yaani kama unasema umewekeza, umejipanga vizuri. Na ndio maana nilishawahi kuongeaga siku moja na Nasoro Idrisa, nilimwambia nafasi zipo 12 za kusajili. Kwa nini usisajili wachezaji watano ukawalipa hata milioni 20 20 au milioni 30 ambao unaamini hawa wanaweza kukuofa kitu cha maana kuliko kukusanya wachezaji wa shilingi 4,000 4 12 kutoka nje ambao uwezo wao ni wa kawaida. Let's say leo hii hivi niambie Yanga anasajili wachezaji 12 alafu anatumia 7 au 6. Alafu hawezi kumpa kitu. Lakini niambie kwamba kama una wachezaji wako watano kutoka ndani cream, ukachukua 6 kutoka nje ambao wako strong, una uhakika kabisa hawa wakiwa wazima nimeua mechi. Sijui unanielewa vizuri? Sasa hii ndio shida ambayo mimi naiona. Watu wanakusanya wachezaji, wanakusanya kwa sababu wanataka kucheza wakiwa na wachezaji wengi. Unaona? Yaani mtu anataka afidi nafasi zote 12. Mwisho wa siku unakuwa huna matumizi na mchezaji. Lakini leo hii naweza nikasema bwana, 10 ya Morrison na 10 ninomlipa Latifa, hii yote nikiipeleka kwa Dumbia ambaye ananiofa hiki na hiki na hiki. Kwanza utampata mchezaji mwenye umri sahihi, yupo kwenye muda sahihi kwa sababu price yake ni kubwa. Hauwezi kuwa mchezaji wa gharama kubwa kama muda wako umepita. Unaona? Mimi naamini Aucho wa mwaka 2011 12 asingekuja kucheza Yanga leo hii. Unaona? Sasa unampataje mchezaji leo hii? Tuko tunamzungumzia Bobos ambaye ni kijana na bado anatumika ipasavyo. Yuko Vipers? Hayupo. Lakini kaenda Ulaya. Unajua kwa nini kaenda Ulaya? Kwa sababu muda wake ni muda ambao soko unahitaji. So unaweza ukabishana ukamfanya yeye asiende Sweden akaja kwako. Hii ndio biashara ambayo sisi tunahitaji, ambayo inaweza ikaleta kitu ambacho kina faida kubwa sana. Jana ukiangalia Yanga pamoja na kucheza kwao kote, mchezaji ambaye unaweza ukaona ukaiona alama ya aina ya mashindano na uwezo wake ni Aziz Ki. Na hata ukirudi kwenye makaratasi katika namna ya signing yake unaona kabisa unaona kabisa kwamba alistahiki kupata anachokipata. Sijui unanielewa vizuri? Ambacho pia unakuja kuambiwa kilileta mgogoro mpaka wa Feisal labda. Lakini ukimwangalia anavyocheza, yeye ndo kaamua timu kufika pale kwa goli lake. Lakini hata jana namna alivyokuwa anacheza, you see something kwamba kweli kuna haja ya kuweka hela ipasavyo kwa watu wenye umri sahihi na wachezaji sahihi. Umeelewa vizuri? Na ukiangalia unamuona mtu kama Lomalisa, japokuwa alicheza kidogo, lakini unaona hivi vitu vipo. So ukipata watu wenye umri sahihi unawapataje? Lazima usiwe na maneno mengi, mzigo uweko, tengeneza timu. Unaona? Msitupigie porojo kusema kwamba eti tumelala pazuri hivi na hivi. Godoro hata mimi ninalo.
Jamani, kushukuru sana Mua.
Asante sana.
Asante. Huyu ni Muwa Twalib kutokea Efm pamoja na TV. Amemwaga hapo ngenge wake kuhusiana na hawa wawakilishi kutokea Tanzania. Amezungumza bana, punguzeni porojo nyingi, wekeni pesa za kutosha, watu wacheze mpira, uwekezaji pia uwe wa kutosha. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Asha Kabuga. Nikukumbusha kutembelea maduka ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau njoo Kariakoo 2020 wanauza viatu vya aina zote pamoja na nguo za kiume. Mpaka wakati mwingine tena, wana michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.